Buchosa mlioko kule juu, hebu shukeni hapa chini na kule shukeni hapa chini. Makamu akija kuzungumza na nyinyi, jua limeshapungua sasa hivi. Hebu tusogee huku makamanda, ili tuweze kuzungumza haya mambo mema kwa taifa letu na mambo mema kwa jamii yenu ya watu wa Buchosa. Pale makamanda, makamanda huko, tushukeni chini huku, njoni hapa karibu, tujae hapa katikati. Huko nyuma, hebu wapigeni makofi wasikie wale makamanda. Ndio mnakaaga huko huko. Buchosa peoples. Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Watu wa Buchosa, mimi naitwa Deogratias Cosmas Mainyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana, vijana wajanja kabisa wa Chadema, tunaitwa Bavicha. Namshukuru Mungu leo nimefika hapa Buchosa kwa mara ya kwanza. Nimeifahamu Buchosa mwaka 2016 na 2017 nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilisoma na kijana wenu, mbunge wa mioyo yenu, kaka yangu Abbas Mayala, nimesoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa wakati tunapiga stori mbili tatu pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa anaipenda sana jamii yake, watu wake wa Buchosa. Kwa mara zote alikuwa ananitajia ili eneo na hii wilaya ya Sengerema na jimbo lenu la Buchosa. Kwa namshukuru sana Mungu leo nimefika na nimekutana na nyinyi watu wa Buchosa. Sasa kunjeni ngumi tusalimiane. Nikiwauliza ngumi ziko wapi tusalimiane, semeni hizi hapa. Ngumi ziko wapi tusalimiane? Peoples. Peoples. Kwa sababu ya muda naomba niseme kwa haraka haraka mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ninao ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Lissu. Nilimsikia kuna mzungumzaji mmoja alisema Tundu Lissu ni mlemavu. Tundu Lissu sio mlemavu. Tundu Lissu aliumbwa bila kupewa ulemavu wowote na Mwenyezi Mungu, na hata sasa Mungu hajampatia ulemavu wowote. Tundu Lissu sio mlemavu. Kilichomtokea Tundu Lissu ni mambo ya hovyo yaliyofanywa na sio mtu mwingine yoyote, na watawala wa nchi hii. Walitaka kukatisha uhai wa maisha yake, na pengine waliopanga Tundu Lissu afe wametangulia wao. Tundu Lissu bado ni chuma na bado anadunda dunda. Juzi nilikuwepo gereza la Ukonga ambapo Tundu Lissu yupo, anashtakiwa kwa makosa ya uhaini. Amesema ukifika Buchosa na maeneo mengine yoyote, kawaambie vijana wa Tanzania, kawaambie Watanzania wote kwamba wasinililie mimi. CCM imenileta gerezani kwa sababu haitaki niendelee na mapambano ya no reforms no election. Hivyo basi kawaambie vijana na Watanzania wote waendeleze noma ya no reforms no election. Ndio maana na sisi leo tupo hapa. Amesema kuhusu hiyo kesi yake kwa maneno yake mwenyewe, amesema hiyo kesi ambayo wanasheria wa serikali na serikali nzima ambao ni vilaza wamemsingizia, hiyo kesi atamalizana nao wenyewe mahakamani, hata kama sisi mawakili tutalala. Kwa hiyo ni ujumbe ambao mwenyekiti wetu wa chama taifa ameniambia nije niwaambieni nyie watu wa Buchosa kwamba umasikini wenu na changamoto zote mlizonazo ni kwa sababu hata siku moja hamjawahi kutumia mamlaka yenu ya kimsingi mlionayo ya kuwachagua viongozi mnaowataka. CCM inatamani iendelee kuwageuza kuwa mizukule, kuwa watu msio na maana kwenye taifa hili, msiwachague viongozi mnaowataka. Ndiyo maana Lissu ameshtuka na Chadema imeshtuka. Tumesema mwaka huu kama mbwai wacha ikawe mbwai. Mwaka huu kama noma acha ikawe noma. Mwaka huu inyeshe mvua linyeshe jua, sisi Chadema tumesema yasipo kuwepo na mabadiliko ya sheria na taratibu za uchaguzi, huo uchaguzi hautakuwepo. Tutafanya nini? Kwa sababu uchaguzi unahusu maisha yenu. Kila mmoja kuanzia leo kupitia dini yake aanze kumwomba Roho Mtakatifu amuongoze kwamba nitafanya nini ili uchaguzi usiwepo, kwa sababu unahusiana na maisha yetu. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwaka 2009 Rais wa 44 wa Marekani anaitwa Barack Obama alitembelea bara la Afrika na alitembelea nchi tatu, Ghana, Afrika Kusini na Tanzania. Akiwa anazungumza kwenye bunge la Ghana alisema Afrika haihitaji mtu imara, Afrika Inahitaji mifumo imara. Nyie watu wa Buchosa na Watanzania wa maeneo mengi mlikuwa mnaamini sana kwamba Magufuli alikuwa anapambana sana na rushwa na wizi kwenye taifa hili. Uongo ukweli? Mlikuwa mnaamini hivyo. Lakini sisi Chadema tunaamini kwamba taifa hili linapaswa kuwa na mifumo imara. Siku ambayo Magufuli alifariki, usiku wake na siku zilizoendelea, watu walikuwa wanaiba pesa wanagawana kwenye taifa hili. Kwa sababu kipindi yupo walikuwa hawazichukui pesa hizo, walikuwa wanaamini yupo mtu ambaye anaweza akatuchukulia hatua. Ndio maana leo Chadema tunasema taifa hili linapaswa kuwa na mifumo imara, sio watu imara, ili nyinyi wa Tanzania hata mkimchagua mtu yoyote, hata kama akiwa shetani, akikuta mifumo imara atalazimika kuwa malaika. Kwa mifumo iliyopo kwenye taifa hili, kwa mifumo iliyopo kwenye taifa hili, huyu makamu mwenyekiti wa chama chetu ana sifa ya kuwa hata waziri mkuu, hata rais wa taifa hili. Lakini leo ukimwambia awe mkuu wa wilaya ya Sengerema, na yeye atakuwa sawa sawa na watu wa CCM vile vile, kwa sababu chochote atakachotakiwa kukifanya ni lazima aagizwe na huyo anayemwita mama. Kwa mifumo tulionayo, viongozi wote kwenye taifa hili, maana yake ni kwamba hawana akili. Kuna mtu ndo anayeweza kuwaelekeza wafanye nini, na wao hawawezi kuuliza, ni lazima wafanye na hicho walichoambiwa. Hivi mnanielewa? Peoples. Ndio maana Chadema tumeshtuka. Kwenye taifa hili CCM imeoza. CCM ni gari bovu. Gari bovu triple shamba, triple garage. Hiyo ndio CCM. Kwenye taifa hili kila chombo kimeoza. Bunge halieleweki. Mahakama na yeye ndio hivyo, kama mchezo wa kubeti, ukiwa na kesi yako mahakamani huamini, hata kama ni haki yako, hujui kama utashinda au hautashinda. Serikali ndio hivyo, kipa katoka sijui, yani haieleweki na yenyewe. Kila kitu kimeoza kwenye taifa hili. Ndio maana kuna mtu hapa alikuwa anamsema, anasema mzee Wasira, mzee Wasira. Hawa wazee tunawatolea mifano kwa sababu hivi mzee Wasira anajua gharama za mama kujifungua? Mzee Wasira anajua bei ya Pampers? Ndio maana sisi Chadema tunasema CCM imezeeka, imezeeka kwa yenyewe kukaa madarakani, imezeeka mpaka aina ya viongozi walionao. Viongozi hao maisha yenu sio vipaumbele vyao, vipaumbele vyao ni matumbo yao na familia zao. Ndio maana sisi Chadema tunasema ugumu wa maisha mlionao sio mpango wa Mungu. Ugumu wa maisha mlionao na umaskini mlionao nyie watu wa Buchosa ni mpango wa CCM na serikali yake. Ndio maana kila siku wanawatisha. Wakisikia hapa leo tuna mkutano Buchosa, mimi nilikuwa naona maskari walivyovaa makofia, manini. Yaani unaangalia hawa wamefuata nini hapa? Kama mmekuja kulinda amani, amani ndio kwa staili hiyo. Lengo ni nini? Ni kuwatisha. Muogope. Neno uoga kwa nyinyi wa Kristo, ukisoma Biblia, neno usiogope limeandikwa mara 365 kwenye Biblia. Yaani neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 365. Mwaka una siku 365. Pengine Mungu aliandika neno usiogope mara 365 akiwa na lengo la kwamba kila binadamu anayeamka kila siku ya Mungu kabla afanye chochote ni lazima anatakiwa kuamini kwamba sipaswi kuogopa lolote, napaswa kupambana. Leo tumekuja kuzungumza na nyinyi watu wa Buchosa kuwaambieni siri ya umaskini wenu ni uoga wenu. Hawa ma CCM na serikali yao kila siku yanawatisha ili muogope wakati mna maisha magumu. Nimeambiwa nyinyi hapa mna msitu unaitwa msitu wa Buhindi, lakini kila siku ya Mungu mnachangishwa eti pesa za madawati. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio hiyo sasa. Wanakuchangishaje? Halafu wao kazi yao ni nini? Si walisema elimu ni bure? Sasa kama elimu ni bure, kwa nini mnatuchangisha? Yaani walifuta ada, halafu wameweka michango mara 100 ya ada ingekuwepo. Sasa hiyo ni akili matope. Na nyie anakuja hapa mtu sijui aliandika vitabu sijui vya Juma na nani, ndio mnamchagua kuwa mbunge wenu. Akiwa bungeni kila siku anaimba kwaya, praise and worship team.
Kiongozi wa kikundi cha kumsifia Samia kila siku akisimama baadaye aseme nawashukuru, nawashukuru wananchi wangu wa jimbo la Buchosa, akisimama anaanza kusema namshukuru Rais Samia. Yaani mabunge ya CCM yanamshukuru Samia kuliko wanavyomshukuru Mungu na watu waliowachagua. Tumekuja kuambieni mambo haya. Hatujaja ndugu zangu watu wa Buchosa kuomba kazi kwenu. Hatujaja kujibembeleza lolote kwenu. Tumekuja kutimiza wajibu wetu. Mimi kitaaluma ni wakili. Ningeamua kuwa chawachawa huko nipate vikesi vya CCM, pengine maisha yangu yangekuwa mazuri kama yalivyo kuliko yalivyo sasa. Lakini Mwalimu Nyerere alisema msomi wa maana ni yule anayetumia elimu yake kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Sio tu anayetumia elimu yake kwa manufaa yake yeye mwenyewe, aitumie elimu yake sio tu kwa manufaa yake mwenyewe, bali aitumie elimu yake kwa manufaa ya jamii yake pia. Huyu makamu mwenyekiti wa chama chetu angeamua kuwa mbinafsi, pengine sasa hivi naye angekuwa waziri kwenye wizara yoyote. Lakini tumekuja kwenu nyewe watu wa Buchosa kutimiza wajibu wetu. Kama mimi kesho sitakuwa hai, hata nikifika huko mbinguni nikiulizwa swali na Mungu kwamba wewe ulisomeshwa kwa kodi za watu maskini wa Buchosa, uliwafanyia nini? Nitawaambia nilifika Buchosa, nilitimiza wajibu wangu, niliwaambia ukweli. Kwa tunayasema mambo haya kutimiza wajibu wetu, na hatuwezi kuwa kwenye taifa la watu maskini, taifa la watu ambao wanahangaika na maisha, na kwa sababu ya umaskini huo wametengenezwa kuwa nao. Kwa ndugu zangu watu wa Buchosa, tunawaombeni sana mtuunge mkono Chadema, hasa kwenye operation yetu hii ya no reforms no election. Mwisho nizungumze na vijana wa Buchosa. Takwimu za sensa za mwaka 2022 zinasema kwenye kila Watanzania 10, Watanzania 7 ni vijana wenye miaka chini ya 35. Changamoto zozote mlizonazo watu wa Buchosa, kama vijana wa Buchosa mtaamua changamoto hizo tuondokane nazo, vijana mkiamua, hata kesho tunazitatua. Kama vijana wa taifa hili tutatambua wajibu wetu kwenye taifa hili, kesho kutwa asubuhi tu CCM haiko madarakani. Nawaombeni sana vijana wenzangu, tutimize wajibu huu wa msingi wa kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele wa kupambana kuhakikisha tunalikomboa taifa letu. Kazi hii hakuna mtu mwingine yoyote atakayekuja kuifanya kama sio sisi vijana wa Buchosa na vijana wa Tanzania nzima. Peoples, peoples. Mwisho, kabla sijashuka na kabla sijamkaribisha makamu mwenyekiti wa chama, watu wanasema mwaka huu Chadema haishiriki uchaguzi. Hizo ni propaganda, na wengine msishangae watakuwa ni viongozi ambao mlifahamu ni viongozi wa Chadema. Tulichokisema sisi Chadema ni kwamba uchaguzi utakaofanyika kwenye taifa hili, Chadema ni lazima tushiriki, lakini uchaguzi huo ili ufanyike ni lazima tuwe na sheria na taratibu ambazo zitaturuhusu wote tushiriki kwenye uchaguzi huo, na ili wananchi wa Buchosa mumchague mnayetaka awe kiongozi wenu na sauti yenu iamue, sio CCM na mapolisi waamue nani awe kiongozi wenu. Mara baada ya kusema hayo, naombeni sasa kunjeni ngumi tumkaribishe makamu mwenyekiti wa chama. Ngumi ziko wapi? Tumkaribishe makamu mwenyekiti wa chama chetu. Peoples,